Naye Papa Francis yataka mapigano yasitishwe Mashariki ya Kati. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa pia wito wa kuheshimu walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon ambao walishutumu jeshi la Israeli kwa kuwashambulia kwa makusudi. Papa Francis ameendelea kusema kuwa ninaendelea kufuatilia kwa wasiwasi kile kinachotokea Mashariki ya Kati na ninatoa wito kwa mara nyingine tena kwa pande zote mbili kusitisha vita mara moja. Tuendelee harakati ya kidiplomasia na mazungumzo ili kufikia amani. Niko karibu na watu wote wanaohusika, iwe Palestina, iwe Israeli ama Lebanon, huku nikiomba pia walinda amani wa Umoja wa Mataifa waheshimu, alisema Papa Francis. Papa Francis aliendelea kusema kuwa wiki hii takribani askari watano wa kikosi cha walinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon UNIFIL wamejeruhiwa na jeshi la Israel ambalo linaendelea kupambana na wanamgambo wa Hezbollah. Israel imeamuru vikosi hivyo kuhamishwa kuondolewa katika eneo la kusini. Hadi sasa juhudi za kusaka makubaliano ya kusitisha mapigano huko Lebanon na Gaza bado hazijafaulu. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Hatimaye kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa pia wito kwa waheshimu walinda amani na Umoja wa Mataifa nchini Lebanon ambao walishutumu jeshi la Israeli kwa kushambulia kwa makusudi. Taarifa kutoka Mashariki ya Kati, mashambulizi ya Israeli huko Gaza yaua watu 8 wa familia moja. Mashambulizi ya anga Israeli yameua usiku wa kuamkia Jumapili watu 8 wa familia moja katika kambi ya Nusrat iliyoko huko Gaza. Hayo yameelezwa na mamlaka ya hospitali ya Al-Aqsa karibu na mji wa Deir al-Balah. Watu wengine 7 wamejeruhiwa wakiwemo wanawake wawili na mtoto ambaye yuko katika hali mbaya sana. Kufuatia mashambulizi hayo na mengine, jeshi la Israeli limeamuru mamia ya maelfu ya Wapalestina kuondoka katika eneo la kaskazini mwa ukanda wa Gaza ambako kunakadiriwa kuwa na wakazi 400,000. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, Israeli imekuwa ikidai kuwa inashambulia maeneo ya kundi la Hamas na kwamba kujaribu kuepuka kuwazuru raia, huku ikitupia lawama Hamas na makundi mengine kwa kuhatarisha maisha ya raia kutokana na kuendeleza shughuli zao kwenye maeneo yenye watu wengi. Ni taarifa kutoka kwa nchini Israeli. Hatimaye mashambulizi ya Israeli huko Gaza yaua watu 8 wa familia moja